We Atea, itakuwaje sasa kuhusu haya maandamano ambayo Right Honorable Raila Amolo Odinga anazidi kuyaitisha, eh?
Yes. Kuhusu nini? Unajua kile mimi husema ni kwamba Melody, na tusidanganyane.
Naam.
Rais William Ruto ako na namba ya Honorable Raila Odinga na Honorable Raila Odinga ako na namba ya Rais William Ruto.
Yes. Yeah.
Na nilikwambia kwamba leo hii tu, na natumia tu kwa mfano, leo hii tu tutokee jambo kwamba baba hasikii vizuri, amelazwa hospitalini, mtu wa kwanza kufika atakuwa ni Rais William Ruto. Kwa sababu kisiasa wanaheshimiana, wanaweza wakatofautiana kimisingi, kisera na kadhalika, lakini hawa watu wawili Melody, wanasiasa waheshimiana. Likimfika huu mwingine, huu mwingine ndio atakuwa wa kwanza kufika huko.
Kwa unamaanisha nini?
It is possible for them to talk.
Tuache wataketi?
Hakuna kitu ngumu hapa. Hata wakitaka kuongea leo Melody, hatutaitwa State House, hata hatutajua.
Hatutaitwa, hatutajua, wataongea.
Hey, it is very possible. So kile ambacho tunasema badala to waste time and then probably eventually tutaongea, na kuongea si kumaanisha kwamba lazima kuwe na handshake ati nusu mkate.
Ehe. Mm-mm.
Wanaweza tu ongea. Mzee baba Raila Odinga amuadvise rais, amwambie rais, mimi nafikiria hivi wa Kenya, because tulisema kwamba you cannot wish away kiongozi wa upinzani. Alipata kura nzuri, ako na wafuasi, na rais pia vile vile alichaguliwa na Wakenya wengi, ako na wafuasi.
Hatuwezi, na si mara moja, si mara moja. Yes,
Na try to think sasa, pande zote mbili, wafuasi wa Rais William Ruto waje barabarani pia siku hiyo, na wafuasi wa baba waje barabarani. Unaona kitaumana.
itakuwa mbaya.
So wazungumze, it is possible to talk. Kila ambacho pengine rais anasema yeye hataki handshake, si lazima waongee kwa sababu ya handshake. They can just sit and talk, kucool temperatures na kusongesha taifa mbele.
Sawa Tea.